We, siku hizi mapenzi imekuwa kizungumkuti watu wangu. Mnaona huyu msichana ako hapa, huyu msichana saa hizi ako hospitali. Anaitwa Mercy Momanyi. Oh my God, guys, acheni niwaambie, huyu msichana alikuwa anaishi na boyfriend yake na akachapwa na boyfriend yake. So akaenda akaambia mamake, akamwambia kuwa boyfriend yake amemfanya nini? Amempiga. So alipo arudi, boyfriend yake akachukua maji ilikuwa kwa gas, alafu akamumwagilia. So kutoka hapo msichana si akaenda kuripoti. Akaenda kuripoti kwa polisi kwa unajua ukienda hospitali kama sasa uko na nini kama hizi majeraha kama haya ama maybe umepigwa umeumizwa sana. Si of course hospitali inakuambianga uwapatie police statement. Kama ni mtu amekuchapa unafaa kuwa na police statement ndio at least wa kutibu in case of anything, maybe kesi ikuje kukua, in case maybe ukufie huko or in case of anything. So si walienda wakaripoti, alafu sasa wakaenda hosi na Mercy akakuwa admitted. Venye alikuwa admitted, unajua sasa bill ikakuwa ime raise up. So wakasema acha waombe usaidizi, at least wasaidiwe, cause unajua familia ya huu kijana iko na uwezo, cause huu kijana alipofanya hivyo alitoroka with the help of the family, cause ni watu wenye wako na pesa, akatoroka. So huu msichana Mercy kujaribu kuomba familia ya kijana walipe the hospital bill, wakasema watalipa the hospital bill kama watafanya nini, kama watai withdraw kesi yenye iko police station. So guys, acheni niwaambie sorry, love, mapenzi siku hizi yani sijui imekuwa ni nini. I do believe in love, but acheni niwaambie ukiona mtu ni violent, heri tu utoke uende, cause let me tell you, especially unaona hawa wasichana wenye wako very very young, yani mtu ako, unasikia huyu msichana ako college, ako anasoma, ni msichana mdogo, ako 20 years, almost 20 hapo, anaonekana ni msichana mdogo sana, alafu unakimbilia ndoa. Tafadhali manzezi, kwanza usome. Mi by the way, kitu yenye naweza advise hao wasichana wadogo, just take your time. Kwanza usome umalize masomo, alafu mambo ya mapenzi acha ikuje baadaye. Because hata saa hizi tuseme sasa umeolewa, umeenda pale umeolewa, umepata mimba, utaweza kusoma? Hapana. So it's good at least unasoma. Sasa huyu msichana yani kidonda yenye imempata kwa akili, hiyo kitu haitawahi toka. Acheni niwaambie vitu kama hizi hazitokangi. Especially kitu yenye iko na violence, na unaona huyu msichana ni kuchomwa amechomwa. Nasikia amechomwa mpaka kariba between kake. Imagine. Huyu ni mwanaume mwenye hana huruma. Na nakwambia unaona this generation, oh, watu wenye wako 20 years. Oh my God, let me tell you guys, hawa watoto wengi namba kubwa hakuna vitu hawezi fanya. Sijui kama ni kulelewa venye wamelelewa ama ni nini. I don't know. But let me tell you guys, hakuna kitu poa kama kuondokea mtu. In case of anything, it's good to unatoka tu. Ukiona mmeanza kukorofishana na mtu, ukiona mara ya kwanza huyu mtu amekuchapa kofi, it's good to go. Kama huyu msichana hata venye tu alichapwa, hakukuwa na haja ya kurudi pale. Unaenda kuripoti kwa nini na unarudi kwa kijana? Ha? We report na uende ukiendanga. Usirudi pale cause huu kijana atakufanyia kama amekuchapa, that means the next step. By the way, venye nawaambianga, akikuchapa mara ya kwanza toka, cause next time it will not be good. Najua kuna watu wenye wamechapa na wamevumilia, but acheni niwaambie, watu wengi wenye huwa ukichapwa leo unapatanga, unachapwa leo unavumilia, kesho unachapwa, kesho kutwa, yani inaishingi hivyo. Na mimi hiyo ni kitu yenye nimeona na macho. Na huyo mtu atakuwa each and every day atakuwa na cream anakupenda. Anakupenda.
Ilhali anakuchapa. So watu wangu, let me tell you guys, it's good to be very careful. Mimi nasemanga, mimi mtu tu akinichapa tu mara moja hivi, kofi au mimi hata ukiniambia utanichapa, acha kunikonga, uniambie utanichapa, mi utanipata, mi nitaenda. Mi hiyo vita siwezi goja. I can't wait. Siwezi goja unichape. I can't wait. It's good unaondokea mtu. Cause huyu mtu umepatana na yeye ukiwa mkubwa, mamako amekulea umekuwa mkubwa. Mi nimeona watu wamekatakatwa na wanaume. Although siku hizi nasikia mpaka wanawake wanachapa wanaume. Kukatwa, mtu anakukata kichwa na kukata kichwa. And kitu ingine by the way, hata kuna story ingine nimefanya tu hapa. Ukiona mnabishana mahali juu ya mapenzi, wewe jifanye mjinga, ondokea. Cause itakuletea shida. Saa hizi Kenya hadi watu wanauana kama kuku. Yaani kuua, it's not a big deal. Naona huyu kijana amefanya hivyo na akatoroka. Hiyo ni tu just one year. Hiyo kitu isahaulike na ishie tu hapo. Nani amebaki na shida? Wewe ndio umebaki na shida. So it's good to move out. No? Usingoje kitu kama hii ati mtu anakuchoma mpaka unalazwa hosi juu ya mapenzi. Love, you can find it everywhere. Yaani nakwambia ukitoka hata huku Iraq, unatoka Kenya unakuja huku Iraq, utapata mapenzi. Unatoka hapo unaenda mahali pengine, utapata mapenzi. Hata utatoka kwa huo wako na jirani yako tu atakupenda. So love is everywhere. Alafu hawa wasichana wanaenda kuishi na mtu juu ya pesa. Money is not everything. Ha? Pesa sio kila kitu. Unaona watu wengine wanavumilia juu ya pesa. Wengine wanavumilia juu ya watoto. Acheni niwaambie, usikae tu pale juu ya watoto, we mwenyewe na ndio we ndio mama yao. Imagine hao watoto maybe wakiku. Unajua, unaona mtoto, mama kwa mtoto yani anakuanga ni kitu ya maana sana. So the moment uko pale, huo mtoto wako anakuhitaji, just know that. We unasema unahitaji pesa na unahitaji kukua na ule mwanaume mwenye anakuchapa juu ya watoto. Nao hao watoto jua, hao watoto wanakuhitaji. So in case we ukufe, watoto wako watakuwa na shida. Hata hawataona zile pesa. Watakuwa tu wanaona wamelose mama yao. Wamelose kitu ya maana, kitu ya dhamana. Nakwambia hakuna kitu poa kwa hii dunia kama kukuwa na mama. Unajua mimi mamangu alikufa. In this life hakuna kitu poa kama kukuwa na mama. So eli utoke watoto wako wakuwe wako na mama na mkuwe hamna pesa. Because one day one time Mungu atawabariki. You know. So watu wangu, acheni niachie hapo, nawapenda sana na mkuwe na wakati mwema. Bye bye and take care. Bye. See you in the next video. Bye.